Mwenye miwani hapa. Njoo hapa. Umekuja na nani? Umekuja na nani mama? Njoo hapa. Njoo mama. Na kuna mama hapa, sijui alikuwa anakuja na fimbo jana, baada ya maombi akatupa fimbo. Yupo? Yuko wapi? Acha baba, mama. Mama. Baada ya hapo, baada ya maombi ya jana ukatupa fimbo. Acha huyu hajatupa fimbo. Huyu sinaona alianguka, nachoonyeshwa hupo. Huyu alianguka kwenye nyumba. Alikuwa mazingira ya nyumba akawa amedondoka chini na ugonjwa ukaanzia hapo.
Ndiyo.
Ni kweli? Ilikuweje?
Alianguka.
Alianguka. Sasa huyu mama na alianguka. Mimi si nimeona hapo. Yaani nikikutazama dakika naona tu. Alianguka huyu mama. Na kuanzia hapo miguu ndio ikaelemewa. Shikeni mumlete hapa. Shikeni mumlete hapa. Huyu njoo wewe. Wewe. Njoo hapa. Naona kama kuna maroho ya vimbe vimbe yanakwenda kufuatilia. Unaishi wapi? Njoo hapa. Maroho kama ya uvimbe. Kwa hiyo na wanasema watakutengeneza kwa uharibifu, ndio maana hata maziwa yanakuwa kama yanatokea kuna uvimbe, kama vidonda, kama vitu vya ajabu kwenye kifua. Ina muda gani inasumbua hivyo?
Nishawahi kuambiwa kwenye tumbo.
Ina muda gani?
Muda toka nimegundua tatizo miaka 3 sasa hivi.
Tangu umegundua tatizo ni miaka 3. Leo inamezwa kwa siku moja, tena sekunde na masaa. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Niliona kama mtoto kifafa. Yupi? Huyu. Beba leta mbele. Beba leta mbele. Beba leta mbele. Mtoto ameshaharibikiwa, mkalishe. Mkalishe, mkalishe. Shaharibikiwa mtoto huyu. Mnaishi wapi?
Ninaishi Singida vijijini.
Singida vijijini.
Kwa njia ya kwenda Ilongero.
Ndio.
Pipiti.
Ndio.
Mwisho Singa.
Ndio.
Tupo karibu na hospitali yule unaitwa Nkungi.
Ndio.
Yambi.
Ndio.
Ndio.
Na maana umetumia gharama kubwa sana kumfikisha huyu, inaonekana ni gharama. Na hiyo gharama ya imani uliyoitumia mpaka kufika hapa, anatoka akiwa mzima wa afya. Mungu anaotenda.
Baba Askofu.
Ndio.
Mama huyu jana ambaye alikuja anatembea na fimbo.
Ndio.
Alikuwa ametoka kidogo.
Ndio.
Ni huyu hapa leo Amekuja bila ile fimbo, anatembea mwenyewe.
Ni huyu. Makofi tafadhali. Unatembea mwenyewe mama?
Natembea.
Ulikuwa na fimbo.
Nilikuwa na fimbo.
Jamani, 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 jamani. Mwenye imani amchapie Yesu makofi ya juu tafadhali. Haleluya, haleluya. Haleluya. Baba Mungu wa neema na Mungu wa uzima, mapepo yanaweza yakamuinda kumharibu miguu. Pepo huyo aliyosalia asijirudie tena. Yes, msaidie, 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 msaidie. Kuna vitu vina, yes, taratibu. Yes. Yes. Aha, so unaona? Yaani mguu wake ulikuwa hoi, unaona amekuwa amefungwa na kitu. Alikuwa anatembea kwa fimbo. Si unaona? Kweli. Alafu mtu umevaa hii ila unaachishwa fimbo na unaweza kutembea kwa imani na mamlaka. Sifa na utukufu apewe yeye aliye juu. Mchapie Yesu makofi. Miguu inapona. Miguu inafanyeje? Ili Mungu atuponye miguu, tuwe na uwezo, tuwe na uwezo. Mwacheni huyo, naonyeshwa kuna kitu kinashuka, kuna vitu vinaenda kutoka. Ataona dalili kama ya kubanwa mkojo.
Nataka kukojoa.
Sasa yani kuna vitu ndio vinatoka. Mimi naona. Chapia Yesu aliyo hai. Unakueje wewe? Naona. Yani alipokaa hapo kuna vitu vinaanza kushuka sasa vinatoka. Huyu mama alidondoka. Chanzo cha ugonjwa huu alifanyeje? Mnaishi wapi?
Minyenye.
Minyenye.
Eh.
Huko huko Minyenye. Anarudi akiwa mzima Minyenye. Sawa. Unajua? Sawa sawa. Amina. Mungu akutendee mema. Amina. Anafuta machozi yeye, afute kabisa. Ni nani yako huyu?
Mama mkwe.
Mama mkwe. Asante. Mwali, una roho nzuri ya kumsaidia mama mkwe. Uendelee kuwa na moyo huo huo. Uendelee kuwa na moyo huo. Asante. Mbona lia kwa uchungu na machozi nini?
Ni bibi yangu.
Ha?
Ni bibi yangu.
Wewe ni wa Minyenye huko Arusha?
Ndio baba.
Ah, ndio mambo yanakwenda. Huyu ni bibi yako?
Baba.
Ha?
Ndio baba, mami ndo mjukuu wake wa kwanza.
Eh?
Baba wa kweli fo. Kiswahili.
Amana.
Nikibanya Kiswahili.
Shamba la Amecheka bibi. Anasemaje?
Anasema na baba yangu yuko hapa.
Na babako yuko hapa?
Ndio baba.
Aha, ambao ndio mwanao.
Ndio.
Naomba aje babako mzazi na mimi leo nimuone. Baba wa huyu binti naotumika naye Arusha. Ah. Si umeona mmemfahamu na leo baba wa mzazi. Mpigieni makofi baba yake. Mzee. Asante sana. Amina. Huyu ni mwimbaji kama unavyoona. Tunaye pale Arusha. Anaimba kama ulivyomuona, na hawa ndio ndugu zake. Leo nimefurahi kumfahamu aliyomzaa mtumishi wa Mungu. Ulizaa haukujua kama baadaye atakuja kuwa mtumishi. Kumbe Mungu alijua sasa ni mtumishi. Inawezekana hata mama anaenda kupona kwa niaba ya mtumishi. Baba yangu unaitwa nani mzee?
Mimi ni Muislamu, naitwa Suleiman Mohamed.
Wewe ni Muislamu?
Naitwa Suleiman Mohamed. Lakini sasa nimeamua niungane na ile dhehebu la.
Unasubiri nini?
Hallelujah.
Amekubali kuokoka. Na mtu mmoja akiokoka mbele za Bwana, malaika mbinguni wanashangilia.
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba amekubali kuokoka. Wewe ulikuwa unaitwa nani binti? Nani?
Nilikuwa naitwa Hawa.
Hawa.
Ndio baba.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella. Alibatizwa pale na baba yake amekubali niungane na mwanangu. Naokoka nampokea Yesu Kristo aliyo hai. Haleluya!
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.